Wama asabakum min musiba fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Hayo yanayokupateni, vimbunga, ukame, ugumu wa kazi, biashara, watu wanafunga frame, mnauana nyinyi kwa nyinyi, mnapigana, mnarogana, mnajengeana beef, maradhi yasiyojulikana, ni sababu ya yale ambayo yaliyofanywa na nyinyi wenyewe. Katika watu ambao hawana thamani duniani, hasa katika nchi hii, ni walimu wa Qur'an, hawana thamani, wanaishi maisha mabaya. Maimamu wenu wanaishi maisha mabaya, watu wa dini wanaishi maisha mabaya, hawana thamani. Nani wa kulaumiwa? Kama leo mashekhe tukikataza mambo, unaonekana shekhe una njaa njaa kidogo hivi, una matatizo, unaonekana shekhe una hamasa hamasa. Lakini sasa hivi leo hakuna shekhe wala mwenye hamasa, wote tumepiga saluti kwa korona. Ndivyo tulivyo wanadamu. Hii ni dhambi. Wewe uko kwenye bodaboda, unamnyang'anya mtu simu, unakimbia nayo, ni dhambi. Unakwenda kuiba viatu msikitini, ni dhambi. Unamwingilia mtu dukani hapo, unampiga bastola, unachukua mali sana, umechukua 500,000, ni dhambi. Unawaacha watoto wake yatima, unamwacha mke mjane. Katika hali ya namna hii, Mungu anawafanya nini wa Tanzania? Acha tukabe, tufanye istighfar, tufanye kwa wingi sana istighfar. Madhambi yamekuwa mengi, wakulaumiwa ni nani? Ni sisi wenyewe.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.